Ukipita kwenye ukurasa wa Baba Levo wa Instagram ameposti picha ya Kajala Masanja na kuandika usikubali at Kajala Masanja ama Kajala Frida. Moja kwa moja imehusishwa na swala zima la Harmonize. Tunafahamu Harmonize kupitia mitandao ya kijamii amekuwa akimuomba Kajala warudiane, warudi kwenye penzi lao la zamani ambalo lilihitimika mapema mwaka jana baada ya wao kuvurugana na kila mmoja kuamua kuchukua time yake. Sasa katika ukurasa wake huu wa Baba Levo ameposti picha hiyo ambapo ameandika kama ambavyo nimekuambia usikubali, na watu mbalimbali wamefika kwa ajili ya kucomment hapo, akiwemo wa kuitwa Juma Lokole. Mbea namba moja, naye kasema hapana, sipitwi na hii. Juma Lokole amekuja kusema marufuku hawezi. Haya bwana. Mwingine anasema kwamba we jamaa ni mbea mno. Mwingine anasema du, Baba Levo anatia pilipili kwa chai, ngoja tuone. Mwingine anasema Bakhresa, nani anaanza kumkataa? Mwingine anasema asikubali. Mwingine anasema Baba Levo mnafiki. Mwingine anasema da, ila Baba Levo wewe hovyo sana. Haya bwana. Kwa hiyo watu wamecomment hapo kuhusiana na hichi ambacho Baba Levo amekiposti hapo akimwambia Kajala asikubali. Maana yake asikubali nini? Kurudiana na Harmonize, kama Harmonize ambavyo amekuwa akiomba warudiane, na amekuwa akiandika ujumbe mrefu sana kwenye Insta story yake, tumeona toka jana mpaka akiwa kwenye shule fulani huko kwenye akifanya akitumbuiza, amefika pale akaongea kwenye wimbo wake ule wa mtaja akisema bwana mtu huyu hata bango hataki kuliona. Tunafahamu Harmonize ameweka bango pia ikionyesha yeye pamoja na Kajala, picha yao liko Dar es Salaam hapo. Sasa mambo ndo kama hivyo, anataka warudiane, lakini mtoto mkali bado hajasema chochote, ingawa za chini chini zinasema Kajala bwana anataka kaliondoe bango na kulichoma moto. Je, ni kweli? Tutaendelea kufuatilia zaidi ili kuweza kupata ukweli wote, na kama kawaida jukumu letu ni moja tu, kukufikishia taarifa saa 24 popote pale ulipo, ukiwa umesubscribe channel yetu, haupitwi na kitu. Kwa hiyo fanya hivyo basi. Baba Levo ndo hivyo, kaposti kaandika hivi mji umekuwa wa moto sana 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 sana. Wacha tuone mwisho wa picha utakuwaje. Mambo ndivyo yalivyo hivyo. Tunapatikana Facebook, Instagram pamoja na Twitter kwa jina moja tu la Msasa Online. Ukiandika tu Msasa Online unatupata vizuri kabisa. Huko kote tunapokea taarifa za uhakika saa 24 ambazo ni za kuelimisha, kuburudisha pamoja na kuelimisha. Unapitwaje kwa mfano? Waalike na wengine pia tuweze kulisongesha gurudumu tasnia ya habari. Mimi ni Godson Mrinyi, hapa ni Msasa Online. Huwa tunasema Msasa kisasa zaidi. Bye bye kwa sasa.